Naomba yale niliyozungumza yatekelezwe kesho mpaka saa 4 mimba hiyo mmeshatoa. Kesho isipotekelezwa mtachagua mahali pa kwenda. Toka chooni, toka! Baba kubwa. Hala! Mimi ni mzazi mwenye msimamo wangu bwana, sio na watoto. Jinga sana. Hivi mnajiingiza kwenye mapenzi mapema. Nyinyi watoto wa shule, hamjui kabisa wazazi wenu wanatumia kiasi gani cha pesa, basi nyinyi mnaingiza mapenzi. Pengine mtu anadanganya kwa chips na soda, maana yake nini? Anakosa kula mndani, anakosa kuvaa. Kuna kitu anachikosa mndani. Eh? Mtu baada ya kusoma anakwenda kudanganyika. Sasa tumekwenda kwa bwana wake, maneno anazungumza bwana wake, nitakwambia mke wangu. Na wewe leo humu ndani mke wangu, nakukwambia hivi, mpaka swala la mtoto litimie. Lisipotimia, nakupa adhabu ya kulala mlalo wa nne wa mzungu wa nne wa karata humu ndani muda wa miezi 6.
Mama, I'm sorry, Mama. Najua nimekuumiza mamangu. Nafahamu utaumia. Samehe. Sijataka kuona ukivunja ndoa yako kwa sababu yangu. Lakini pia sitaki kukitoa kiumbe kilichoumbwa na Mungu. Nisamehe mama, nisamehe, nisamehe. Nakupenda mama.
Maliza.
Nishamaliza dada.
Na taa za ndani uzime taa. Haya, sawa eh?
Ah, dada. Za saizi dada.
Salama.
Shikamoo.
Marahaba. Mwamvita jamani. Sasa hivi unafika kazini kweli?
Samahani dada yangu kwa kufika saizi, lakini leo tangu asubuhi sijaamka vizuri kabisa. Kwa hiyo nimekuja pia kukuomba ruksa nipumzike japo kidogo, nikipata afadhali nakuja tena.
Haya, pole.
Basi acha mimi niondoke, maana napita najikongoja tu hivyo hivyo.
Haina shida.
Sawa. Kwa heri Rei.
Haya, karibu.
Haya, asante.
Naendelea kujitahidi. Unaona kama swala jepesi sana ile. Oh, Mwamvita. Karibu.
Asante za saizi.
Nzuri. Unaendeleaje na hali?
Naendelea vizuri kidogo, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Hata hivyo nimeona bora nijikongoje, maana viakiba vyangu vyote vimeniishia na hali yangu kama hivi unavyoiona. Na vipi Dasia kwako?
Mwamvita, Dasia amenipumzisha kidogo. Maana biashara imekuwa ngumu sana mdogo wangu. Nami naumiza kichwa kufikiria kuhusu wewe. Sijui hata itakuwaje. Tamani kukusaidia sana mdogo wangu. Lakini Mwamvita, itakusaidia leo.
Asante sana dadangu. Mwenyezi Mungu akuzidishie moyo wa imani.
Sawa, naomba unipumzike.
Haya, asante. Kwa herini.
Haya, karibu.
Shikamoo.
Marahaba.
Za saizi?
Salama.
Marahaba, mambo.
Poa, karibu.
Asante.
Lema. Lei. Hebu njoo mara moja. Mwamvita, naomba ujisikie kama uko nyumbani. Utaishi hapa mpaka utapojifungua. Na nitafanya kama vile tulivyoongea. Nitafanya utafiti kwa ule rafiki yangu kule kijijini. Baada tu ya kujifungua utaenda kuishi kule. Utaishi vizuri tu huku ukiwa unajiingizia 200 300. Hakuna kazi ngumu, kumwangalizia mazao yake pamoja na mifugo. Unajua nyumba zetu hapa mjini za kupanga hizi. Baada ya nyumba yetu kuisha, utaishi maisha mazuri tu. Na baada ya muda mtoto kukua kua kidogo, basi hilo halina shida, unaweza ukarudi kule mjini. Lakini nisingependa kwa sasa kukuona pale mgawani na mtoto mdogo. Sawa Mwamvita? Lei.
Abe.
Utaishi na Mwamvita hapa nyumbani vizuri.
Sawa, karibu.
Asante.
Basi sawa, mimi ngoja nikaendelee na kazi nje.
Karibu sana Mwamvita. Mwamvita.
Alifanikiwa kujifungua salama na alilea mimba yake kwa changamoto nyingi sana. Alipigania mama yake Baraka apate elimu bora na kweli alifanikiwa. Alijaliwa kuoa na akawa anaishi maisha mazuri tu. Ila mke wa Baraka hakumpenda hata kidogo mama yake. Hilo ndio ikawa tatizo kubwa sana. Mke wa Baraka alimtilia mama yake uongo mwingi sana kiasi kwamba Baraka alishindwa kumthamini mama yake na kumjali. Ilifikia hatua